Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Papa Francisco akianza tafakari yake katika katekesi ya Jumatano tarehe 25 Novemba 2020 katika mwendelezo wa mada ya sala, akiwa katika maktaba ya jumba la kitume mjini Vatikani, ameongozwa na mtazamo wa jumuiya ya kwanza ya mitume kama ilivyofafanuliwa jumuiya hiyo ya Kikristo huko Yerusalemu kwa mjibu wa somo kutoka Matendo ya Mitume. Papa Francisco amesema mchakato wa hatua ya kwanza ya kanisa zilikuwa zimejikita katika sala. Waandishi wa kitume na wasimulizi wa Matendo ya Mitume wanaonyesha picha ya kanisa katika safari inayojishughulisha na ambayo lakini inakutana kwenye mikutano ya sala, msingi na shauku ya matendo ya kimisionari. Picha ya jumuiya ya kwanza ya Yerusalemu ni kiini cha hatua ya kumbukumbu kwa kila uzoefu mwingine wa Kikristo. Luka anaandika katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba hawa wote waliendelea katika mafundisho ya mitume na katika mikutano huku wakiumega mkate na kusali. Papa Francisco amesema katika sehemu hizi kuna tabia nne muhimu za maisha ya Kikristo: kusikiliza mafundisho ya mitume, kulinda umoja katika kuelewana, kuumega mkate na kusali. Hawa wanakumbusha uwepo wa kanisa likiwa na maana ya kubaki kidete na muungano na Kristo. Kuhubiri na katekesi zinashuhudia maneno ya ishara ya mwalimu, kutafuta bila kuchoka umoja wa kidugu na kuepuka ubinafsi na umaarufu. Aidha, kuumega mkate unatimiza sakramenti ya uwepo wa Yesu katikati yetu. Yeye hatakosekana kamwe, yeye anaishi na kutembea na sisi. Na mwisho ni maombi ambayo ni nafasi ya mazungumzo na Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu, Papa Francisco amesisitiza.
La Chiesa non è un mercato, la Chiesa non è un gruppo di imprenditori che vanno avanti con questa impresa nuova. La Chiesa è opera dello Spirito Santo.
Kanisa sio soko. Kanisa sio kikundi cha wajasiriamali ambao wanakwenda na kazi yao mpya. Kanisa ni kazi ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu alitutumia ili kutukusanya. Kanisa ni kazi ya dhati ya Roho Mtakatifu katika jumuiya ya Kikristo, katika maisha ya jumuiya, katika Ekaristi na katika sala na daima. Yote ambayo yanakuwa nje ya uratibu huo yanakosa msingi, ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Ni Mungu anayetengeneza kanisa na sio kelele za kazi. Ni neno la Yesu linalojaza maana ya jitihada zetu, linaangaza na kujenga wakati ujao wa ulimwengu, amesisitiza Papa Francisco. Aidha, ametoa mfano ambavyo anakuwa na huzuni anapoona baadhi ya jumuiya kwa mapenzi mema, lakini wanakosa njia kwa sababu ya kufikiria kutengeneza kanisa, lakini kukusanyika utafikiri ni chama cha kisiasa. Lakini walio wengi au wachache wanafikiria hili na lile. Ni kama sinodi, yaani njia ya sinodi ambayo anasema ni lazima kuifanya, lakini anauliza maswali: je, Roho Mtakatifu yuko wapi? Je, sala iko wapi? Je, upendo wa kijumuiya uko wapi? Je, Ekaristi iko wapi? Bila uratibu wa mambo hayo manne, kanisa linageuka kuwa jamii ya kibinadamu, chama cha kisiasa kikuu au kidogo. Mabadiliko yanafanywa kama vile kampuni iliyo ndogo au kubwa, lakini hakuna Roho Mtakatifu. Na uwepo wa Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa uratibu wa mambo hayo manne, ili kutathimini kama ni ya kikanisa au sio. Tujiulize juu ya uratibu wa mambo hayo manne, amesisitiza Papa Francisco: maisha ya jumuiya, maombi, Ekaristi na muungano kidugu. Je, ni kwa jinsi gani ya kuendeleza maisha hayo katika mambo hayo manne? Ikiwa hayapo, basi roho inakosekana, hivyo kitakuwa ni chama kizuri cha kibinadamu, cha ufadhili na hata cha kisiasa, tunaweza kusema hivyo, lakini siyo kanisa. Ndiyo maana kanisa haliwezi kukua bila kuwa na misingi hiyo, kwa sababu linakuwa sio kwa njia ya upropaganda au kama aina fulani yoyote ya kampuni, badala yake kwa ajili ya mvutio. Je, ni nani mwanzilishi wa mvutio huo? Ni Roho Mtakatifu. Papa Francisco amehimiza kutosahau maneno ya Papa mstaafu Benedikto wa 16 ambaye alisema kanisa halikui kwa propaganda, hukua kwa mvuto. Ikiwa Roho Mtakatifu anakosekana, ambaye ndiye anayevutia Yesu, hapo hakuna kanisa. Kuna klabu nzuri ya marafiki kwa nia njema, lakini hakuna kanisa, hakuna muungano, amesisitiza Papa Francisco. Kanisa la kwanza lilibaki na kuendeleza kuadhimisha kukutana katika nyakati za sala ya jumuiya na binafsi. Ni Roho ambaye anatoa nguvu kwa wahubiri ambao wanajiweka katika safari, na kwa sababu ya upendo wa Yesu wanavuka bahari, wanakabiliana hatari na kujinyenyekeza. Mungu anatoa upendo na kuomba upendo. Huo ndio mzizi wa tafakari kuu ya maisha yote ya waamini.
Wakristo wa kwanza wakati wa kusali, lakini hata sisi ambao tumefika baada ya karne nyingi zilizopita tunaweza kuishi na kufanana na uzoefu huo. Papa Francisco ameshauri, Roho Mtakatifu anaongoza kila kitu. Kila Mkristo ambaye hana hofu ya kujikita katika muda wa sala anaweza kweli kuyafanya maneno yake ya Mtakatifu Paulo kuwa maisha haya ninayoishi sasa naishi kwa amani, imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu. Ni katika ukimya wa kuabudu inawezekana kupata ukweli wote wa maneno haya. Ni lazima turudie tena hali ya kuabudu. Mwabudu Mungu, mwabudu Yesu, mwabudu Roho, Baba, Mwana na Roho. Kuabudu kwa ukimya. Sala ya kuabudu ni sala inayotufanya kumtambua Mungu kama mwanzo na mwisho wa historia yote. Sala hii ni moto hai wa Roho ambayo hutoa nguvu ya kushuhudia na utume.
Tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Francisco na viongozi wote wa dini Katoliki kudumu katika imani na uongozi uliotukuka katika kanisa la Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Matumaini katika ukweli ambayo yanaokoa katika mwanga wa nguvu zaidi kwenye giza ni safari ambayo inabadili moyo. Yote hayo ni Majilio. Amesema hayo Papa Francisco mara baada ya katekesi yake leo hii tarehe 25 Novemba 2020, akiwakumbusha kanisa kila kona ulimwenguni umuhimu wa maandalizi ya liturujia ambayo inakaribia. Katika kipindi hiki kigumu kwa walio wengi, tujitahidi kugundua matumaini makuu na furaha ambayo tumepewa kwa njia ya kuja mwana wa Mungu ulimwenguni. Amesema hayo akiwageukia waamini kwa lugha ya Kifaransa, akisisitizia pia juu ya sikukuu iliyopita ya Kristo Mfalme ambaye amesema alitukomboa na kutuingiza katika ufalme wake ili kuweza kuwa mashuhuda waaminifu na ukweli unaookoa. Papa Francisco akiwageukia waamini wa lugha ya Kiitaliano amesema sikukuu ya Kristo Mfalme ambaye tumesherekea Jumapili iliyopita imehitimishwa mwaka wa kiliturujia na ituwezeshe utambuzi wa Kristo ambaye alitukomboa kutoka nguvu za giza ili kutuingiza katika ufalme wa Mungu na kutufanya sisi sote kuwa shuhuda amini katika ukweli wa ukombozi. Mawazo yake yamewaendea kama kawaida wazee, vijana, wagonjwa na wanandoa wapya. Kristo ambaye anatawala kutoka msalabani awape nguvu wote wakati wa majaribu na mateso na kufungua ndani mwao mioyo yao ya kila mmoja katika matumaini. Papa Francisco amewasalimia pia waamini wanaozungumza Kiingereza na kusema, wakati wa kujiandaa katika safari ya kipindi hiki cha Majilio, mwanga wa Kristo uweze kuangaza njia zetu na kuondoa giza lolote mioyoni mwetu. Na kwa maana hiyo, wanafamilia wote amewatakia furaha na amani ya Kristo Yesu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.